Bana, tupo Bingwa Season 1. Niko na mmoja kati ya washiriki ambao bana, huyu ni balaa, ana balaa lake na anajua wewe ni mmoja kati ya mashabiki wake pia. Anaitwa Harmorapa. Harmorapa, karibu bana. Mambo vipi?
Safi salama kabisa, kwema.
Salama? Mbona kama ulikuwa unaenda shamba hivi?
Shamba sinaenda nani? Jengoni. Unajua kama naenda jengoni bingwa.
Tuache masiala Harmorapa, tulia, tulia, hizi si buti ya Harmorapa.
Sasa sinaenda mjengoni. Kwani mjengoni si kuna vitu vingi, kuna kulima, kufanya, yani kuna vitu vingi kwanza mjengoni, kulima, sijui kufanyaje fanyaje, kunini nini, yani vitu vingi vingi. So kwa hiyo kitu ambacho kawaida yani, afu si unajua hatuwezi kulingana, kila mtu anatoka kivyake.
Kwani Harmorapa tulikuwa hatuoni kiatu kingine, afu ni jipya kabisa na maana tumeenda kununua tuje nayo mjengoni.
Kwa sababu unajua maisha mapya hayo tunaweza kuyaanza. Kwa hiyo maisha mapya kuna visiki kule lazima uchimbue chimbue, kwa hiyo lazima uvae vitu kama hivi. Unaona kule mjengoni. Mimi nachoomba tu mashabiki zangu wanipigie kura ili endelee kuniona na nipigie kura niweze kuwa mshindi, kwa sababu siku zote mshindi ni mmoja.
Okay. Okay.
Unaona? Yeah, kwa hiyo wanipigie kura tu. Kura zao ni muhimu kuliko.
Nani anakupa shida kwenye hii competition?
Bwana, kila mtu kwanza Mungu ni mmoja. Ukisema eti nani anakupa shida unakuwa una bado hatuko, siwezi kusema ni fulani au ni kuna mtu kama anipa shida au hayupi, mtu anipi shida, lakini Mungu ni mmoja, wote tunaomba Mungu.
Okay.
Kwa hiyo yani mashindano, unaona, yeyote anaweza akawa mshindi, sio kwamba eti hamna mtu ambaye siwezi kusema kwamba huyu ananipa shida, huyu anipi shida, hapana.
Najiuliza hivi kwa nini mkali wenu hajapata dili kama hii, umepata wewe Harmorapa?
Ndio kama ninavyokuambia, hii riski anatoa Mungu, unajua. Yeah, so kwa hiyo ikishakuwa muda wake ni muda wake, ikishakuwa muda wangu ni muda wangu, au kwamba sio kwamba anachokipata mimi yeye atakipata na anachokipata yeye mimi nakipata, hapana, haiko hivyo.
Okay. Harmorapa bana ni mtu ambaye tunafahamu uishi ma vitu vitu, yani wewe ni mtu wa madrama drama. Humo ndani tutegemee kuona kitu gani? Uishi matukio.
Ya, na ni kweli miezi miwili mingi sana, miezi miwili na siku 6, so but utakuwa na vitu vingi bro, kwa sababu kila siku ukilala ukiamka kazi inaendelea, ukilala ukiamka kazi inaendelea, yaani unaishi mule, unajua zile. Kwa hiyo siwezi kusema yaani ni drama kweli, drama lazima ziwepo, kwa sababu hata hiyo sehemu yenyewe ni reality, japo ni reality show, lakini drama pia lazima ziwepo ili bingwa iitwe bingwa kweli. Unajua kura muhimu sana. Mimi nalilia nalia mashabiki zangu kura, unajua, ili niweze kuwa mshindi nipigie kura ili wazidi kuniona huko mavitu ya huko, waendelee kunipigia kura.
Yeah. Najiuliza miezi miwili bila mpenzi wako utaishi vipi Harmorapa?
Hilo huko wenyewe sina kwenda, kuna pisi
Kwamba utaishi na pieces zilizopo kwenye shindano. Is cute au?
ziko nyingi, huwezi kuorodhesha.
Kwa huku nje unaacha mahusiano au hakuna mtu ambaye unadate naye?
Hapa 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 sahi sahi, sijui niseme nini, sijui na soundije, yani sijui bro, lakini cha msingi tu unaona mchongo huu ndo mchongo mzima saa hizi.
Au aliyopo kwenye mashindano ashaanza kukusumbua sasa hivi.
Wapige kura ni
Harmorapa na wewe naomba company na wewe na nini?
mambo ni mengi, muda mchache. Mchongo bingwa season 1, ili unipigie kura.
Bingwa.
Mimi nalia, naomba kura tu niende.
Kura ndio kitu cha msingi.
Yani hapa tunazungumzia kura tu bro, na vitu vingine.
Wakati unaomba kura namkumbuka kama Diamond alivyokuwa anaomba kura kule BET. Ulijisikiaje yeye alivyokosa ushindi wa tuzo ya BET?
Bwana, kwanza mimi binafsi nilishtuka, ni kwa sababu kwanza naweza nikasema pia sikulala, tulikuwa tuko tu tunaangalia, tunacheki mpaka hapa tujue kabisa ndugu yetu Mtanzania mwenzetu imekuwaje matokeo. So baada ya kusikia matokeo vile, binafsi nilishtuka afu sikuamini. Mimi binafsi sikuamini sana. Lakini ndio hivyo nilishtuka, nikaona da, so, basi ndio hivyo matokeo, unajua matokeo kama ilivyokuwepo hapa, mimi nimeingia katika bingwa, lakini tuko watu 18, lakini mshindi atakuwa ni huyu mmoja. Yeah, ndio hivyo yani.
Wasichokijua Harmorapa na Harmonize, Harmonize ni kaka yako kwa sababu aliwahi kuposti akasema mnafanana. Ni mtu ambaye anakimbiza sana views na watu wanamshutumu ananunua views. Sanda Kalawe nafikiri wewe umeisikiliza pia ngoma za Harmonize na views wake ambao unawaona, unahisi ananunua views au wewe kama mdogo mtu unazungumziaje hilo swala?
Swala kununua views bro, da, mimi sitaki nilijaji sana kwa sababu siko deep na hayo maswala. Na kama nanunua views huo ni vitu fulani tu kwa sababu ya labda stunt na nini na nini au ndo vile kama hivi. Lakini mchongo sio views, mchongo kwamba kama ni ngoma fanya promotion, ngoma ipenye mtaa, ngoma iende, hiyo ndo mchongo. Sio kuwa na views wengi ndo ukasema wewe ndo mchongo, ngoma imepenya, najua. Sababu cha kwanza hata mfano underground anaamini kwamba akiwa na views wengi ndo anaona kama ngoma imeenda. Unaona? Lakini hapo hapo unakuta mtu siku moja ana views labda milioni, alafu ngoma haijapenya kokote, unaona? So inakuwaje hapo?
Okay.
Kwa hiyo issue ni kupenya ngoma. Mimi hata kama nitapata views mfano mmoja au wawili, alafu ngoma yangu ni mfano nikapokea simu, maana siwezi kupita mitaani. Napokea simu kutoka kila sehemu mtaani, ngoma inaenda, alafu na mwisho wa siku mwenyewe unaisikia kabisa ngoma mtaani inaenda. Bora hata kama itakuwa na views mmoja, lakini ngoma iende.
Okay.
Yes.
Lakini pia tuna saluti pale, kuna ngoma ya Harmonize Sandakalawe na kuna Kamata. Wewe ipi ambayo imekukamata kweli kweli? Ipi unaona ni ngoma kali kwako Harmonize?
Zote kali, zote kali. Zote kali.
Kweli? Nani unatamani kufanya naye collab sasa hivi kwa haraka?
Siwezi naenda mjengoni Bingwa season 1, kwa hiyo siwezi kuzungumzia. Nikirudi huko ndo nitakuja na collab nyingi tu, nitasema ni nani ambaye nataka nifanye nao, lakini saa hizi watu nipigie kura. Naenda Bingwa mimi kwa sababu kama leo niko Bingwa, kama nimechaguliwa kushiriki, kuwa mshiriki, kwa nini wewe shabiki usiniendelee kunipigia kura ili niweze kushinda? Kwa sababu kura yako mimi ndo ushindi wangu.
Okay. Watanzania nitakuwa nimewakosea nisipowaulizia hili pia kwamba ile sakata lako wewe na Ambalulu liliishaje? Mlimaliza vipi kuhusiana na mtoto na nini kutekwa kwako? Limeishaje lile?
Mchongo mzima si tunazungumzia Bingwa leo au leo tunazungumzia Bingwa, unaona, ambaye yuko Bingwa peke yake, kwa sababu hata hivyo nishasema swala lilifika mahakamani, kwa hiyo siwezi kulizungumzia kwa namna yoyote.
Eh? Bingwa pekee, okay. Tumalizie hii pia. Sasa hivi shutuma zinamwendea Harmonize baada ya kuonekana kwamba ameweza kumtongoza Linah na Linah anamkataa. Watu wengine wanahisi ni kiki. Harmorapa unaionaje? Na wewe ndo kama mfalme wa kiki.
Sijaelewa, mimi sijaelewa na sijaona hicho unachokizungumza. Sijui nianze ilipojibu sahihi lipi, sijaelewa au sijakiona?
Huenda umeliona lakini hutaki kulizungumzia.
Sijaliona kabisa.
Lakini unafikiri Harmonize ni wa kumtongoza Linah?
Kwani Linah si mwanamke? Unajua mwanaume siku zote haijalishi uko level ipi, unajua unaweza ukamwona mtu hata chochoroni akavuka kuchua akamtongoza mwingine, sababu uongo kama hivyo sometimes atakuja, watoto wanakuja wenyewe. Muda mwingine kuna mwingine hawezi kuja kirahisi, lazima mtongoze. Kwa approach kawaida bro.